Rohit Majgul amestahimili ubaguzi wa rangi na kukataliwa nchini India kwa sababu ametoka jamii iliyotengwa yenye mizizi yake barani Afrika. Lakini bado ana ndoto ya kuleta sifa katika nchi yake. Kijana huyu mwenye umri wa miaka 16 ni sehemu ya kikundi cha vijana wanaofanya mazoezi ya judo katika kitongoji hiki ambapo familia yake inaishi katika maisha ya uchochole.
ऐसा तो हमको सब कोई पहचानता नहीं था ना, ऐसे तो बोले बाहर से कोई आता है तो पहले अपने कहते कैसे कि तो अफ्रीका से आया है, बोले तो फिर गालियाँ देते ना, फिर नाम अलग अलग नाम से चिढ़ाते हैं।
Hakuna mtu anayetutambua kuwa sisi ni Wahindi. Wanasema tumetoka Afrika. Wanatumia lugha ya matusi, wanatukashifu. Lakini baada ya muda, baada ya kushiriki katika mashindano mbalimbali, polepole tulipata marafiki, nilikusanya medali, nikajitengenezea jina.
फिर ऐसा थोड़ा थोड़ा गया, फिर दोस्ती बनी धीरे धीरे, फिर ऐसे मेडल आते गए, सब पहचानते गए, फिर ऐसा नाम बना, फिर तब मेरे को रोहित नाम से सब पहचाने मेरे को तब।
Kisha wakaanza kuniita kwa jina langu Rohit.
Rohit na watu wengine wa jumuiya ya eneo la Siddi wananyanyaswa kwa sifa zao bainifu za ngozi nyeusi na nywele zilizojisokota. Rohit aliyeacha shule anaona mafunzo yake ya judo kama njia pekee ya kuepuka maisha yaliyojaa umaskini wa kutisha na ubaguzi wa rangi.
हाँ, ऐसा आशा है कि मैं भी बड़ा होऊंगा तो मैं भी Olympics खेलूँगा, Olympics में medal लाऊंगा।
Nafikiri kuhusu hilo, kwamba nitakapokuwa mkubwa naweza kushiriki Olimpiki na kushinda medali.
यहाँ पे ये ground
Kuna uwanja wa mazoezi hapa lakini hauko katika hali nzuri. Tunapokimbia mara nyingi tunajiumiza. Ikiwa hakuna uwanja kijijini, watoto wanawezaje kufanya mazoezi?
कैसे करेंगे?
Miaka miwili iliyopita, Rohit alishinda medali ya fedha katika judo kwenye michezo ya vijana ya Asia Pacific. Lakini ukosefu wa vifaa vya kisasa na uwanja mzuri wa kufanyia mazoezi umewafanya vijana wengi kukosa kutimiza ndoto zao za kuwa wanamichezo.
गांव में पूरी सुविधा मिलेगी, ground मिलेगा तो हम भी Olympic में जाएंगे और medal जीत के हमारा गांव का नाम रोशन करेंगे।
Kama tungekuwa na vifaa vinavyofaa na uwanja mzuri wa mazoezi, nadhani tungeweza kushindana katika Olimpiki na kupata medali na kufanya kijiji chetu kijivunie.
Azma ya Rohit kuiwakilisha India katika jukwaa la kimataifa ilichochewa na msukumo wa serikali kuwatambua wanariadha katika jamii ya Siddi ambayo inaaminika kuwa imetokana na watu wa Kibantu wa Afrika kutoka kusini mwa jangwa la Sahara. Baadhi wanaaminika kupelekwa India wakati Waislamu walipoivamia Afrika katika karne ya 8. Wengine wanasemekana kuletwa India na Wareno kati ya karne ya 3 na 5 zilizopita. Maureen Medza, Mwanzo TV.